Salimika mtazamaji mpenzi wa kituo ya radio na television Ngoma ya Kivu, na karibu kuifuata habari zetu idhaa ya Kiswahili ya hii jioni ya siku ya ine, ikiwa ni tarehe 9 Juni mwaka 2022. Ufundi unakuwa ni wake Jidien Sadiki naye Sharma Chifuluru pamoja naye Theophile Iragi Liklusombo. Inakuwa habari zangu kwa utangazaji. Karibu kufuata habari zetu za jioni ya leo. Tutaanzisha habari zetu na habari inayohusu kuweza kumsubiria ufalme wa Ubelgiji, ambako kwa siku chache ili kuweza kusubiria ujio wake mfalme wa Ubelgiji hapa mjini Bukavu. Kazi kadhaa zinaonekana kuweza kuendeshwa huku na kule ajili ya kuweza kumpokea vizuri ufalme wa Ubelgiji. Ndivyo alivyonena wanaripota wa radio na television Ngoma za Kivu, kutokana na kazi kadhaa ambazo zitakuwa zikiendelea nafanyika nafasi nyingi, kitu ambayo inaonekana kuwa unafiki kwa ungambo ya wakuu viongozi. Na kualika basi kufuata mengi katika ripoti yake Christian Mukenge naye Sharma naye Natasha Mingu Andrea.
Tangu kutangazwa kwa ujio wa mfalme wa Ubelgiji katika jiji la Bukavu, unafiki kamili unaonekana kwa upande wa mamlaka yetu. Unafiki huu unashuhudiwa na ukarabati usiotarajiwa wa njia ambayo ujumbe huo wa mfalme utapita. Kutoka uwanja wa ndege wa Kavumu ambapo ndege yake itatua, serikali ya mkoa imefanya ziara ya ukarabati wa barabara ya kurukia ndege na kupaka rangi kwenye chumba cha mapokezi. Unafiki wa mamlaka yetu unaonekana tena kwenye barabara ya Kazingo. Kazi ya ukarabati wa sehemu ya barabara iliyoharibika kwa miaka kadhaa imeanzishwa kwa kasi kubwa na mamlaka hizi zinazobishana kuhusu mradi wa siku 100 na serikali ya mkoa. Kuendelea kwa unafiki wa barabara kunaanziwa na kazi za ukarabati wa mashimo na ofisi ya barabara na mifereji ya mji wa Bukavu, kuanzia mlango wa jiji la Bukavu kupita mahali pa Uhuru upande wa Feruja ESP mahali pa Amani hadi Panzi ambapo OVD inaziba mashimo kupitia kuweka lami. Imeongezwa haya ni majengo mapya yanayopakwa rangi mahali pa Amani kwa mfano, ambapo wachoraji wanaweza kuonekana wakiwa na brashi mkononi kupaka rangi mabango ya nyumba za mawasiliano ya simu. Kwa upande wa afya, tangu kutangazwa kwa ujio wa mfalme wa Ubelgiji, warekebishaji wa barabara wanaonekana kwenye eneo mbalimbali huku wakiweka kila kitu kiweze kuwa sawa. Lori kubwa inaonekana kupita hapa na pale kutoa magari ya kuharibika iliyokuwa katika kona mbalimbali. Kana kwamba hiyo haitoshi, ukumbi wa jiji la Bukavu pia ulitangaza mrorongo wa hatua zilizochukuliwa kuwa hazifai na watendaji fulani wa kijamii. Hatua kuanzia marufuku ya masoko, mizunguko na maeneo ya kuegesha magari kwenye njia ambapo mfalme atapita. Masikini wanaoishi Bukavu kwa kiwango cha siku hawatakula kwa sababu mfalme wa Ubelgiji yuko katika jiji la Bukavu, alishangaa dereva mmoja tuliyekutana naye mahali pa Amani. Kwake idadi kubwa ya watu wanaoishi Bukavu wanaishi kwa kiwango cha siku, yani wanastahili kula, kupata mkate wa siku na hata mbele ya mgeni mashuhuri. Wachambuzi wanaona kuwa tabia hii ya mamlaka katika ngazi ya mkoa ni ya kinafiki na isiyofaa, ambayo inangojea tu kuwasili kwa mgeni mashuhuri ili kutoa hisia kwamba kila kitu kiko sawa katika mkoa ambao usalama mdogo na kuwa kizunguka hapa na pale. Wanaamini kuwa upendo wa nchi ya baba unahitaji kwamba siasa itekelezwe kila siku ili kurekebisha barabara, kuweka jiji lenye afya na kuboresha maisha kila siku ya watu wanaoishi katika Bukavu, ikiwa kijamii na kimaendeleo. Mfalme wa Ubelgiji anatarajiwa katika jiji la Bukavu Jumapili Juni 12 kwa ziara ya hospitali ya Panzi ambapo atakutana na tuzo ya amani ya Nobel 2018 Daktari Denis Mukwege na kubadilishana na jumuiya ya Ubelgiji huko Iteya Kalambo.
Na kumetiwa arshe nyipya kwa mawasiliano nzuri. Utafahamishwa kwamba application hiyo imewekwa rasmi hii tarehe 9 Juni mwaka 2022. Inakuwa ni nafasi zote jimboni Kivu ya Kusini ili kuweza kulaumu hali yote ya ubakaji itakayoripotiwa humo jimboni Kivu ya Kusini, kama inavyojulisha ripoti yake Justin Mwamba.
Kampeni hiyo ambayo inalenga uhusiano nzuri na yenye kuwa na upendo Inakuwa ikiendeshwa na miungano kadhaa kama vile Sprank Youth ambayo imekuwa katika harakati ya uteteaji wa haki za binadamu, Sofedi, IPAS na mambo zingine ambazo zimekuwa ikitetea haki ya kina mama. Katika masemo ya wajuzi, itakuwa ikilenga katika wakati mtu amekuwa kwenye mtandao wa WhatsApp atapata yule ambaye atazungumza naye kulingana na hali ya ukiukaji wa haki za binadamu na mambo kadhalika. Feza Christel ambaye amekuwa ni msimamizi wa Youth Sport IPAS Kivu Kusini kasema ya kwamba imekuwa na faida chungu tele.
Mashauri fulani fulani yenye tunakutana mwa ile tunaita munganga mwenye tuko naye ku niveau ya numero WhatsApp. Ule munganga kazi yake ni kutujibia kuhusu maswali fulani fulani zenye zinahusu ile tunasema ma violence zenye ziko kwa ajili ya mwanamke wala kwa mtu yeyote. Na ule munganga tunamwita Nurse Nisa anakuwa mule na majibu kuhusu ma problem fulani fulani zenye unaweza kuwa umekutana kuhusu jambo tuseme ya kupanga uzazi ye tunaita planification familiale, kuhusu ile tunasema coercition reproductive, ile mambo yenye inatuma mwanamke wanakuwa wanamushota vidole, wala unakutana uko ndani ya familia wanasema kwa nini we mwanamke unazala tu watoto.
Muda maalum imekuwa ya kwamba wa kutekelezwa kila mtu kwenye simu yake. Wa uzuriaji pamoja na vijana wameingia katika mtindo hiyo ambayo isema ya kwamba imekuwa ya thamani kwa ajili yao.
Na upande mwingine ni ukosefu wa hewa ndio inazaniwa kuwa chanzo ya kuweza kufariki kwa samaki kadhaa mnamo ziwa Kivu upande wa golfe ya Kaburu tukiwa tarafani Kalehe mjimboni Kivu ya Kusini. Habari hizo zinatokana na majifunzo ya watafiti wa biolojia yanayoshimia kunako chuo kikuu cha ISP hapa mjini Bukavu, kutokana na habari zinazohusu kuweza kufariki kwa samaki tangu tarehe 3 hadi tarehe 4 2000 mwaka 2022 pa Minova tukiwa jimboni Kivu ya Kusini. Na upande mwingine ni wazazi wengi ndio wanaonekana kulaumu kutokupata chanjo ya dhidi ya maradhi ya vunja vunja hapa mjini Bukavu. Tafahamisha kwamba kampeni hiyo ilionekana kuweza kuendeshwa mnamo tarehe 26 hadi tarehe 28 mwaka Juni mwaka Mei mwaka 2022. Na cha kutangaza ni kuona wala wazazi kadhaa wanakuwa kilaumu tendo ya watoto wao kuweza kutokupata ndui hiyo ya maradhi ya vunja vunja eneo kadhaa za hapa mjini Bukavu, lakini eneo kadhaa mnamo matarafa za jimbo la Kivu ya Kusini. Yaonekana kuwa idadi ya watoto kadhaa wa tangu miaka ya kuzaliwa hadi miaka 5 ambao hawakuonekana kufaidika na chanjo dhidi ya maradhi ya vunja vunja hapa mjini Bukavu. Kulingana na masemi ya wazazi kadhaa tulipojadiliana nao, haufahamisha ya kwamba watoto wao wanakuwa hatarini dhidi ya maradhi hiyo ya vunja vunja ambayo yakuwa maradhi ya hatari kwa watoto. Japokuwa kupitia taarifa ya habari nazo matangazo upande wa media division jimboni husika na mambo ya afya ilionekana kuweza kutoa aliko upande wa wazazi kuweza kuwapokea vizuri wanamemba watakaohusika na kupana chanjo upande wa watoto, na wataonekana kupita mlango kwa mlango, lakini upande zimoja za hapa mjini Bukavu hawakufaulu. Upande wake Nadine Kafilongo akiwa ni mama ya watoto 5 na ambaye watatu walikuwa wakihusika na chanjo hiyo, huyu aonekana kukumbwa na uoga kutokana na hali hiyo ya kutopokea chanjo upande wa watoto wao. Hivi sasa ajiuliza, je, haweza kusubiri muda mwingine ambao utaonekana kuweza kutolewa ili kuweza kuwapa chanjo watoto ambao hawakufaulu kupata muda huu?
Mi ni mama Nadine Kafilongo, niko na batoto 5, mais 3 njo ilipasha kuwa vacciné. Kisha nikachunga ba agent ya santé juu bapite kuvacciner batoto, abakupita. Njo niko na inquiétude, eske bangali batafanya rattrapage wala inaishia pale, tutakie kamata mwaka ingine? Njo inquiétude yenye niko nayo.
Tufahamishe ya kwamba kampeni ya chanjo dhidi ya maradhi ya vunja vunja ilionekana kudumu muda wa siku 3, yaani kuanzia tarehe 26 hadi tarehe 28 Mei mwaka 2022, nafasi ambako zaidi ya watoto 1,600,700 wa umri ya kuzaliwa hadi miaka 5 walikuwa wakihusishwa na kampeni hii humu jimboni Kivu ya Kusini. Na muungano ya mashirika za kirahia tukiwa pa Chimpunda inakuwa ikilaumu uongozi mbaya ya kata hiyo inakuwa miezi kadhaa sasa. Wanayasema hayo katika kibarua walichokiandikia kiongozi wa mtaa wa Kadutu na kimoja kutufia kunako kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu hii tarehe 9 Juni mwaka 2022 kama inavyofahamisha ripoti yake Henriette Bashi.
Katika barua yao, muungano ya mashirika pa Chimpunda inajulisha ya kwamba imekuwa miezi kadhaa uongozi mbaya inakuwa ikiripotiwa katika kata ya Chimpunda. Miongoni mwa malalamiko dhidi ya mkuu wa kata Chimpunda, muungano ya mashirika inakuwa ikimshtumu uporaji wa pesa kiolela, uporaji wa mali ya serikali, upendeleo katika utatuzi wa migogoro pamoja na ujenzi kiolela katika sehemu hii ya jiji la Bukavu. Kutokana na hali hiyo, muungano ya mashirika pa Chimpunda inatoa wito kwa wakuu viongozi ili waweze kujihusisha na swala hilo la wananchi na kuwapa viongozi wenye uwezo wa kusimamia kata Chimpunda, pia na wenye wataweza kuchangia kwa ajili ya maendeleo ya kata yao. Tulipojadiliana na mkuu wa kata Chimpunda katika wilaya ya Kadutu, nguvu zetu ziligonga mwamba.
Na upande mwingine tubaki tu hapa mjini Bukavu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi ambako wenyeji meli zinazotumika kwenye ziwa Kivu majira za usiku wanakuwa wakijiuliza kuhusu shida watakazozipata kwa kukataa safari za usiku kwenye ziwa Kivu. Miongoni mwa shida hizo tunaweza taja kuongezeka kwa bei ya tiketi ama malipo kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta ya gari. Utafahamisha kwamba ni masemi yake msimamizi wa Etablissement Silimu wakati wanazungumza wakati wa mazungumzo nao wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu hii siku ya 4 tariki 9 Juni mwaka 2022. Lweni Ndale ameongeza na kusema ya kwamba hatua hiyo imechukuliwa naye waziri jimboni Kivu ya Kusini na anayekuwa akihusika na swala hiyo ya usafirishaji mnamo ziwa Kivu humu jimboni Kivu ya Kusini.
Décision ambao ministre wa transport alikamata, alisema kama ni décision ya kuessayer kuadapter par rapport ya sécurité ya mugini. C'est vrai, nous en tant que des armateurs, en tant que de la population, tuko obligé kujisoumettre ku décision politique. Mais ile décision itakuwa na impact par rapport à nous les commerçants et par rapport également à nos passagers. Nous les commerçants par exemple, mabateau mingi zina naviguer busiku du fait que avec busiku consommation ya carburant inapunguka parce que on est obligé ya kwenda polepole polepole kwa kufika kesho asubuhi na consommation inapunguka ya carburant, tandis que mchana uko obligé uaccélérer davantage pour que ufike ma 13h ou ma 12h30, les autres bateaux ma 14h, na plus una accéléré, plus consommation inakuwa davantage. Avec état ya consommation ya carburant leo, ya prix ya marché sur le marché ya carburant avec ma guerre ya Ukraine, carburant inapanda bei et donc bakunaviguer mchana, donc je kuaugmenter bei ya prix ya transport et donc population ndio itasubir coût ya ile augmentation.
Na kuhimiza wakaaji kujua umuhimu wa kuweka kumbukumbu kwa mtindo ya kisasa ama elektroniki katika lugha la Kimombo, ndiyo ujumbe ya shirika Kivu Uteke kulingana na kusherekea sikukuu ya kumbukumbu. Ilikuwa ni tarehe 9 Juni mwaka 2022.
Kulingana na uchunguzi ni kwamba idadi ya watu mara nyingi hupoteza vitu vya maana kufuatana na janga la moto na majanga mengine ya asili. Benjamin Chinamula anatoa wito kwa idadi ya watu kutumia teknolojia mpya ili waweze kuweka vitu vyao vizuri na kuongeza kuwa uwekaji kumbukumbu ni njia ya kulinda mabaki ya historia. Kwake Benjamin Chinamula, coordonata wa Kivutek, uwekaji kumbukumbu ama archive huleta manufaa kadhaa katika enzi ya teknolojia mpya.
Nouvelle technologie ni ya maana sana. Juu nouvelle technologie inasaidia kutia vitu kujidégager, kudégager masalles za kabambi za kuyala mapapier na vingine, unavitia vyote de manière virtuelle ku espace iko disponible, espace virtuel iko disponible en ligne. Au-delà ya ile inakusaidia mtu kuconsulter madocuments facilement, mbio mbio sana. Una accéder kule madocuments zako 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, à n'importe quel moment unakuwa unaweza accéder kule madocuments, unasoma, unaweza zimodifier pale na document na unaendelea na unaiweka mzuri. Tuko mukajidéplacer, unaweza jidéplacer na unaweza enda fasi yote mdunia kwe kuko soit internet wala kwa unaweza accéder internet ou intranet fasi kwe kuko couvert na una accéder ku madocuments zako.
Tujulishe ya kwamba ulimwengu unasherekea kila tariki 9 mwezi wa 6 sikukuu ulimwenguni wa kuweka vizuri kumbukumbu ama Journée des Archives kwenye lugha la Kimombo.
Na kuinua umoja ya wanafunzi kwa kutetea haki ya wanafunzi kwenye vyuo vikuu ni moja ya mavipawa mbele vyake. Mnenaji jimboni ya wanafunzi Byamungu Kazimiri amesema haya wakati wa kumpa madaraka, ilikuwa ni tarehe 9 Juni mwaka 2022 hapa mjini Bukavu.
Ya kwanza tulisema kwamba tutafaire organiser ma élection kuma territoire na mu quatre villes ya province pour que ba étudiants, ba porte parole ba ma territoire, kama tuko na réunion wala kikao, banaweza fika mu ville na tunaikala fasi moya, tunazungumuza juu ya question yenye na concerne ba étudiants ba Sud Kivu. Tukasema po ya pili, hatuwezi tumika structure ya pata hivi yenye iko na plus ya 60,000 jeunes ikuwe haina adresse, haina bureau. Tukasema mie na adjoint wangu tutajikala fasi moya pamoja na bapartenaire pour que tuangalie kisi tunaweza pata siège kwenye tunaweza tunaikuwa naikalia juu ya kudéfendre ma question na kuréfléchir juu ya maintérêts ya baétudiants ya Sud Kivu. Tukasema que mabourses nazo tulikuwa Kinshasa, tukaongea na bapartenaire na balitupromettre que batatuaccompagner après investiture. Voilà, tuisha kuwa investi, tutawaita sasa hiyo atuaccompagner kwa mabourses d'études ya wenzetu wanafunzi.
Na tuingie mnamo sekta ya elimu, nafasi ambako shule la Complexe Scolaire La Fontaine ndio imeonekana kutoka mshindi ama shule bingwa mnamo mashindano ya kupima kuongea Kifaransa edition yake ya 12 iliyoandaliwa nao vijana toka kundi la Jeune Debateur nayo foundation hiyo. Watoto wengi kutoka kunako shule kadhaa wamehudhuria kunako ukumbi wa shule ya College Alpha Ajili tukiwa mtaani Ibanda hapa mjini Bukavu, kama inavyofahamisha ripoti yake Eric Chokola.
Mada na azimio lake walionyesha mambo mbalimbali wakiwemo wa usimamizi mbovu wa mambo ya umma kwa kukosa watawala au kutawaliwa na vijana na jeshi kujiunga leo au kusubiri wakati wa siku bora. Mjadala wenye lengo moja juu ya mada ya wakati huu ili kuweza kwa vijana ili kujenga taifa lenye ustawi unaoonyesha msingi wa wadadisi wachanga.
Tunachunga prise en charge ya jeunesse, prise de conscience, que jeunesse ijirudie ama icomprendre que hii nchi ni yabo, que mambo ya amani na armée ni mambo ina concerne directement jeunesse. Jumbe ya kubongezi na wakaji ya mji wa Bukavu ni soutien moral, financier.
Wakati muhimu ulikuwa ambao walipana kikombe hasia za furaha kwa wanafunzi wa Complexe Scolaire La Fontaine ambao walionekana kuwa washindi siku hiyo.
Haiko hata kusema, donc siyo hata nafurahi sana kuona La Fontaine gisi Ilijidépasser na njo vye tulikuwa na ngoya vile. Ni kila jeune iko na droit ya kujiexprimer mbele ya batu na kusema vyenye anawaza. Et c'est ça ce qui compte en fait. Kila jeune aseme vye anajisikia, peut-être que mwele vye alisema anaweza changer maisha ya mtu fulani.
Faraja kutoka kwa wanafunzi wengine walioshiriki katika shindano hilo, wanasema kwamba walifaidika mengi kupitia mashindano hiyo na wataongeza juhudi siku zijazo ili waonekane kubeba kombe mnamo siku zitakazokuja.
Kuba élèves bebiko na nifata, niko na balika kuparticiper kwa édition ya 13, donc 13e édition yenye itakuwa mwaka ujayo.
Kwa leo fondation ilitusaidia kudévelopper macapacités zingine ambazo zilikuwa zimefichwa ndani yetu, na kwa wengine wanafunzi ambao wanaonifuata, ningewaomba nao wakuwa impliqués mu match za fondation.
Pambano hili la kisayansi lilishirikisha shule la Fontaine, chuo cha College Alfajiri, taasisi ya Saint Paul na Complexe Scolaire Bon Berger. Hayo yote mbele ya wakuu viongozi wa kisiasa na jeshi.
Na tuhitimishe habari zetu za Kiswahili nayo ukurasa wa michezo utafahamisha kwamba hii siku ya 4 tarehe 9 Juni mwaka 2022 kunako uwanja la Concorde tukiwa mtaani Kadutu kulioripotiwa mechi dhidi ya mashindano ya mpira wa miguu ya kimataifa Vodacom ligi ya kwanza hapa mjini Bukavu iliyoendeshwa kati ya timu ya Etoile du Kivu nayo timu ya Sanga Balende. Utafahamisha kwamba mechi hiyo matokeo yake ilikuwa ni goli 2-1 kwa faida ya timu ya Etoile du Kivu ya hapa mjini Bukavu. Mechi lingine dhidi ya timu ya Etoile du Kivu itaonekana kuendeshwa tarehe 16, itakuwa ni kati ya timu ya Etoile du Kivu nayo timu ya RCK ama Racing Club ya hapo mji mkuu Kinshasa. Kwa hiyo timu ya Etoile du Kivu ya ikiomba upande wa mashabiki wote wa mpira hapa mjini Bukavu kuweza kuunga mkono ili waonekane kufuatisha ushindi kwa ushindi. Na ni kupitia habari ya michezo tunahitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili iliyokujia kupitia ufundi wake Gideon Sadiki, Theophile Iragi na Sharma Chifuliro. Lik Lusombo ilikuwa jina langu kwa utangazaji kwetu, kuombea basi jioni njema ya amani na salama popote tufuatavyo, na kuomba tukubaki chonjo ya runinga yako ukiendelea kufuata vipindi mbalimbali na mpango toka kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu. Bye bye na alamsiki.